Na nilipowaona jinsi wamehusunika, nilikuwa nimepanga kuhubiri leo juu ya kichwa ambayo nilikuwa nasema Mungu atatumia kile ambacho kinakuvunja vunja. Najua wengi hapa tumevunjika moyo, kuna mambo yanayotuvuja, na biashara, hali ilivyo na hali ya mambo yaliyo katika watoto wetu na mambo mengi. Lakini nilikuwa ninataka tuangalie neno la Mungu na tuangalie hayo mambo ambayo yanakuwa ikikuvunja vunja, vile Mungu anaweza kuyatumia kwa sababu yako wewe mwenyewe. Bwana Yesu asifiwe. Kuna huyu mtu ambaye alikuwa anaitwa Yona, na Yona mahali ambapo alikuwa anatumwa, hata wewe ukielezewa mambo ya nchi ambao alikuwa anatumwa, utamuona kweli kulikuwa na sababu ya yeye kutoroka. Mwenye amesoma soma kidogo wanasema ya kwamba wale watu walikuwa manabii katika ile nchi ambayo huyu Yona alikuwa anatumwa, walikuwa nakatwa vichwa vyao, Brother Victor, alafu zile vichwa vinawekwa kwenye maukuta katika ile nchi ya Ninawi, kwa sababu wao ni makuhani na wanataka kuonyesha madharau kwa sababu ya wale makuhani. Na Yona akajua huko ndio ambao ninatumwa. Alifujika moyo na akataka kutoroka, lakini lile jambo ambalo lilikuwa linamfuja moyo Mungu akalitumia kwa njia nyingine. Sema amen. Wakati mwingine katika maisha yetu kuna mambo ambayo huwa inatufuja moyo, lakini wakati unapokuwa mvumilivu na kutii sauti na kusikia Mungu amesema nini na kutii vile ulivyosikia Mungu akikwambia, mwishowe linakuwa ni jambo la kumtukuza Mungu. Tunaona huyu Yona akimeswa na samaki na akakaa huko siku tatu. Yona mwenyewe ni mfano wa Yesu Kristo na mambo ambayo ilikuwa na Yesu Kristo. Umeshika hayo? Yule mtu ambaye alikuwa amevunjika moyo sana, yule mtu alikuwa anasema siendi huko, mfalme Nero anaua watu. Walikuwa wanauawa mpaka wangeweka huku kwa masikio ya mtu, na kama wanataka wanamvuruta kama sikio linavurutwa. Kama kuna mahali ambapo pana uchungu ni sikio. Saa hii nikiweka kofi sawa sawa hapa, huyu atabaki tu akiveravera masikio namna hii, sababu ni uchungu sana. Na huko ndio walikuwa wanawekwa kitu kwenye masikio, wanakuwa wakufurutwa kwa sababu ya kuonyeshwa na madharau. Yona akasema siendi huko. Akafujika moyo akasema, Mungu wewe unajua huko kuko namna gani, mbona unanituma huko? Lakini alipokubali na akaenda na akawaambia, lile jambo lilikuwa linamfuja moyo, Mungu akalibadilisha. Na ninashukuru Mungu, na uelewe hivi kwamba kama jinsi tunaona ya kwamba Yesu Kristo hakurasimishwa kwenda kwenye msalaba, hajarasimishwa, alijipeleka yeye mwenyewe mpaka Kalvari. Naye Yona hajashikwa wakamrusha ndani ya maji, alisema shida ni mimi, na akajiweka mahali pale. Mfano mwema wa Yesu Kristo. Mtu ambaye anafujika moyo na ana mfano wa Yesu Kristo, kuna mambo Mungu anafanyaga katika maisha yake. Mambo mengi yanayotufuja moyo mwisho wake ukiangalia na kama kuna Mungu ndani yake, ina mambo mazuri inaleta katika maisha yetu. Lakini leo nataka tubadilishe huo ujumbe. Lakini nimekupa mtasari tu kidogo kidogo. Tusome kwenye kitabu cha Methali mlango wa 3, tutaanza mstari wa 5 na wa 6. Na ninazungumza haya maneno kwa sababu jana nilipoenda huko nilikuwa najiuliza, hawa sasa ni jambo gani nzuri ya kuambia wakati kama huu mzito? Kanisa ni jambo gani nzuri ya kuambia wakati kama huu ulio mzito? Lakini nikamwangalia Francis, nikawaangalia mke wake, nikaliangalia kanisa na nikajiangalia mimi mwenyewe, nikasema haya maneno, wacha Mungu atuongoze katika maisha yetu. Let God guide you in your life. Si useme amen. Moya sijui ni gani, sijui ni gani unaona yakiwa mazito. Lakini kuna wakati tunafika tunamwambia wacha Mungu atuongoze in our life. Let God guide us in our life. Whatever is happening in your life, but who is guiding you? Chochote kinachofanyika katika maisha yako, ni nani anayekuongoza?
Daudi akasema haya maneno, Bwana ndio mchungaji wangu. Meaning chochote ninachokifanya, chochote ninachokisema, chochote ninachokifanya, yeye ndio huwa ananiongoza. Akasema kando ya malisho ya majani mabichi, andaa meza mbele. Kwa sababu gani? Yeye ndiye anayeniongoza. Na anazidi kusema kwamba fimbo yake na gongo lake lisinafanya nini? Kwa hivyo wakati tunapompa Mungu, Brother Francis Namanga Baptist Church, waibaji, Reverend na wazee wa kanisa, tunapomwambia Bwana guide my life, ni kwamba tunamwambia fimbo yako na gongo lako litafanya nini? Litanifariji. Meaning fimbo yako wakati imefika, Mungu sitajipigania, wewe mwenyewe utanipigania na fimbo yako. The fimbo, Njoroge, haikuwagi hapo sababu ya kukuadhibu. Fimbo haikuwagi hapo sababu ya kukuumiza. Fimbo iko hapo kwa sababu ya kukulinda wewe. Mwambie mtu asante kwa sababu ya fimbo. Asante sababu Mungu ananilinda. Mungu ndio fimbo yangu. Na anasema hata na gongo lako linafanya nini? Linanifariji. Ninataka niongoze kwa sababu akiniongoza yeye atanifariji. Kama ni mwanadamu atakayeenda pamoja na mimi, wakati mwingine mimi nilitaka kutumia mfano wa mama lakini yako mbali. Wakati mwingine tukienda na mama, namwambia mama, mbona unaenda pole pole? Si mama ungekimbia kimbia. Huoni tunashelewa shelewa, lakini Mungu anasema nikiondoa hatua kanyanga hiyo. Mimi ndio ninakubeba. Mimi ndio nimekubeba. Mahali unapoenenda sio wewe utakaye nibeba, bali ni mimi nitakubeba. Amen. Ninamshukuru Mungu. Mungu utarudishiwa ndugu yangu. Sipigane, sikushikiwa umeshikiwa na mama. Unajua uzuri wa Mungu, saa hii nikienda na huyu kijana, si mimi ni guka yake. Na unajua mimi ni haste haste kama fudikiarie. Tutaenda bio bio na sitaki kujua kama yeye anafanya nini. Twende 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 twende. Nampelekesha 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 sababu mimi ni mtu. Lakini Mungu, ngoja hapa, kuja hapa kijana. Mungu anakuangalia namna hii. Anasema mwanangu, njoo. Anakubeba, anakubeba, na nikali tu. Anakubeba. Anakubeba. Mahali ambapo kuna mlima, wewe hutashida ukijaribu kupanda, anapanda pamoja na wewe. Kwenye milima, kwenye mabonde, anatubeba. So long as utamkubalia yeye akubebe. Bwana Yesu asifiwe. Lakini kuna wengine, unajua niliona mama amebeba mtoto, miguu imekaa hivi, yaani mtoto hataki kukaa vile wanakaaga hivi, haka kanakaa hivi hivi tu. Mama kaniambia, nikaona mama anajaribu kufanya nini, na kitoto kinataka kusimama na kinakaa wima. Kaa vizuri. Look at this. Huyu hata nikimweka hivi ni kama anataka kuleta miguu. Hebu angalia miguu yake pia ameiweka. Hana shida. Nikichoka hapo nitamshikilia. Nitamshikilia. Haya, hana shida. Kazi yake ni kurelax. Lakini kama tungeweka miguu namna hii, guys, tungesuguana mpaka unakuta yeye amefanya nini? Ameshuka. Wacha tukae vizuri kwa Mungu wetu. Wacha tu atuongoze. Wacha atubebe. Kwa sababu Mungu akikubeba, hakuna wakati atakwambia nimechoka na wewe. Mimi saa hii hata nikipewa huyu nimbebe mpaka kwa baba yake pale, tamwambia baba yake, ona ni ugwekuira. Lakini Mungu akikubeba, anasema mpaka mwisho wa dahari. That's what he says in the Bible. Niko na wewe mpaka nini? Mwisho wa dahari. Bwana Yesu asifiwe. I love my mom na najua hata sikia. My mom ako in her 90s. 120, 150 hapo atatuacha. Si ni kweli? Lakini Mungu hatatuacha. Si Mungu ni mwema? He is with us. Baba yetu alituacha sometimes ago. Lakini akatuambia nimewashia Mungu. Na huyo Mungu si bado ananiangalia. Si huyo Mungu anatuangalia angalia. Kwa hiyo huyo ndio ambaye tunatakiwa kumuishia. Na ndio nikasema kwamba let God guide you. Watch hata Namanga Baptist. Wacha Mungu afanye nini? Atuongoze. Wazee, wacha Mungu atuongoze. Kwa sababu tukiongozwa na mambo mengine tutakuwa wa kulemewa. Proverbs 3 chapter 5 and 6 inasema nini? Inasema nini? Hiyo ilikuwa tu muhtasari kidogo. Inasemaje?
Nilikuwa nangoja tuandikiwe pale. Tutasoma na Kiswahili na Kizungu leo. Anasema mtumaini Bwana kwa moyo wako wote, wala usitegemee akili zako mwenyewe. Katika njia zako zote mkiri yeye, naye atayanyosha mapito yako. Bwana Yesu asifiwe. Unajua katika hii maisha na katika hii safari kuna njia zingine ambazo zinahitaji bulldozer. Bwana Yesu asifiwe. Na anasema mimi katika mambo yaliyo mazito, ile njia ambayo haipitiki, mimi ndimi njia, kweli na uzima. Na mtu haji kwa Baba ila ni kwa njia ya nani? Kwa hivyo katika huu mstari, jambo ambalo tunamsababisha tumfuate Mungu ni kwa sababu tunajua kwamba wakati njia itakapokuwa haipitiki, wakati tunaangalia huku tunaona kana hakuendeki, Mungu anakuja na bulldozer yake. Na anapokuja na bulldozer yake anakuwa wa kuondoa mambo fulani katika maisha yetu. Yale mambo tunaona yametulemea, Mungu anakuwa wa kutuondolea. Bwana Yesu asifiwe. Kuna mambo nimekuwa nikiangalia angalia katika maisha. Kama watoto wetu ambao tuko na wao, kuna mambo ambayo tunatakiwa kupitisha kwao. Bwana Yesu asifiwe. We are supposed to pass the values in their life. Bwana Yesu asifiwe. Tunatakiwa kuonyesha kwamba kuna Mungu ambao unapomwamini, unapomtegemea huyo Mungu, anapokushika na kukuongoza, unaona kwamba utaenda njia iliyonyooka. Lakini tumefika wakati watoto wengine wamekuwa misguided na wengine wamekuwa guarded. Wengine wamekuwa misguided na wengine wamekuwa guided. Si unaona hiyo mambo mawili? So ni kipindi ambao tunaishi, kipindi ambao ni kizito. Kipindi ambao sio kama waenzi zetu. Sababu mama yuko hapa. Ninakumbuka wakati wetu kama mama angesema mtakula mokurugushu, tungeikula bila kuuliza maswali. Bwana Yesu asifiwe. We are being guided. Unanielewa? Kuna kuwa guided na kuna kuwa misguided katika ile hali unayotaka. Bwana Yesu asifiwe. Walikuwa wanaweka values katika maisha yetu ambayo hatungegeuka. Mimi kwenda kanisa na wewe kwenda kanisa, it was not an option. Bwana Yesu asifiwe. Huyu mama, the values ambayo alikuwa anaweka ndani yangu, alikuwa ananionyesha no way, hakuna option, you have to be guided, ni lazima uenende na njia za Mungu peke yake. Bwana Yesu asifiwe. Tuko mpaka hapo umeshikashika. Lakini mambo inaenda ikibadilika. As tunavyoendelea mambo yanaenda yakibadilika. The way values zilikuwa zinawekwa kwetu, the way wazazi wangeweka value katika maisha yetu, unakuta kwamba instead of being guided, wengine wanakuwa misguided. Bwana Yesu asifiwe. Kuna mwingine alisema hili jambo, na ninataka niseme hivi kwa sababu tuko na wasee hapa. Shida kubwa ya hawa watoto is not that they are left. Shida kubwa ni kwamba shida kubwa sio kwamba they are lost. Shida kubwa ni kwamba they are left. Bwana Yesu asifiwe. Katika maisha yetu tunapozungumza kwamba unatakiwa kuwa guided na Mungu, unatakiwa kuongozwa na Mungu, ni vizuri na sisi tujiulize swali. Hawa watoto na hiki kizazi ambayo tuko na wale walio chini yetu, are they lost or are they left? Hello? Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu there is two things. Hawa wanaweza kuwa labda wamepotea au wanaweza kuwa wameachwa. Si Mungu atusaidie kama wazazi. Kama jinsi Mungu anavyosema na kanisa lake, na anasema kwamba ningetaka nyinyi niwaongoze. Mahali pengine anasema kwamba taa yako ni nuru ya miguu yangu. Maanisha kwamba yeye Mungu mwenyewe anataka kukuongoza, anataka kukuonyesha njia, Anataka akapate kuwa taa yako. Kwa nini anasema juu ya taa? Anasema juu ya taa kwa sababu anajua kwamba utafika mahali ambapo mambo yanagiza, mambo hayaeleweki, mambo haijulikani, na utahitaji hata na maamuzi kufanya the decisions. Utahitaji Mungu akuangazie wema wake so that you can make a better decision. Decision ambayo hutajuta. Decision ambayo hutasema kwa nini kafanya hivyo. Bwana Yesu asifiwe. Na diposa huyu mwandishi wa hiki kitabu anasema haya maneno. Akasema, trust in the Lord. Mtumainie Mungu. Pengine akasema kwamba wengine wanatumainia magari, wengine wanatumainia, hey, preach with me brother. Wengine wanategemea magari, wengine wanategemea nini? Lakini sisi tutamtumainia Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Kuna mambo ya kumtumainia Mungu kwa wale watu wanataka kuwa guided na Mungu mwenyewe. Bwana Yesu asifiwe. Wakati tulikuwa tunakuwa kama watoto, tulikuwa wengi, lakini wakati nakumbuka ni wakati ilikuwa ni mimi na dada yangu Margaret, mwingine sijui Wageshi Washuka, we were about 5 I think. Na wakati tulikuwa tunakuwa, baba yangu wakati nilimjua 75, 74, 73 hapo, alitupenda sana. Lakini wacha niseme hivi sababu dada yangu yuko hapa. And I think mimi ndio nilikuwa napendwa na baba yangu zaidi kuliko hawa wengine. Baba yangu alinipenda zaidi sana. Na baba yetu enzi hiyo he took care of us very well. Na baba yangu tukiwa wadogo, Margaret, Mureithi, Washuka na mimi, sijui na nani mwingine, the way we were, all of us. Baba yangu angetuambia funga macho, funga macho, angetutengenezea ugali. Na usiniulize mama alikuwa wapi. Walipendana sana. They didn't have any problem. Umeshika baka hapo? Kwa hivyo baba angetutengenezea chakula. Na baba akitutengenezea chakula, he was very clever hapa. Lakini wewe usifanye hivyo. Mboga ingetengenezwa, amwambie mama, rugama riu nĩndĩrenda kũhe ciana ciakwa gĩa kũrĩa. Anachukua kaugali, anatengeneza kimutu. Anampatia kila mtu, kila mtu, kila mtu. Anasema kichwa, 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 tunang'ata kichwa. Tumefuga macho. Na sababu mimi nilimwamini baba yangu, sikuwa nafungua. Little did I know, Margaret sikijua leo hiyo siri. Baba yangu angeweka kaboga hapo ndani ya kaugali. Si unaona ile kaugali kile kametengenezwa kwa mtu. Mimi nimefuga macho, baba yangu anaweka kaugali, wengine sijui kama ilikuwa inawekwa ama ilikuwa inawekwa, ikifika kuuma tumbo na yeah. Imebadilika, sio kama vile niliuma kichwa, nikauma mkono, nikauma mkono mwingine. Ilipofika kwa tumbo nimesikia iko na nini? Na tulikuwa tunaambiwa kwamba tukimaliza ugali ndio tutakula nini? Sijui kama ni shida ilikuwa dogo, mboga, majiro ni mboga itako ile nyingi kana niki. Unajua baba labda alikuwa mjaja, anaona tuboga tumekuwa kidogo, anatumia hiyo kaujaja. But what am I trying to say? Mimi nilimwamini baba yangu kabisa because alikuwa rafiki yangu. Unanishika? Kwa hivyo baba akisema funga macho, I made sure sikuwa nafungua. Baba wewe ni wahingũragia ke waneagwo ngima ĩtarĩ na kanyama. Bwana Yesu atusaidie. Maandiko hapa inasema nini? Trust, mtegemee. Ni kama wewe unafunga macho tu, unasema mimi ndirenda kumenya. Sitaki kujua ataniweka nini ndani ya mdomo yangu. Sitaki kujua kana kwamba ataweka kaugali na kama boga. All I know, namtegemea baba yangu. Ninamwamini Kariuki. Na kama mimi naweza kumwamini Kariuki ambaye ni mwanadamu, ambaye ana damu na nyama na mwili, na Mungu aishie milele, Mungu anayesema dunia iwe na inakuwa, natakiwa kumwamini namna gani? Amen. Bwana Yesu asifiwe. Ninaingia kwa gari, huyu mama amejua kuendesha gari nyuma yangu, pia is a lady, pia ni mfupi, pia mguu moja. Sijasema ni kiwete, ni wewe unataka kusema. Msiweke maneno mimi sijasema. Na sijasema ana shida mguu. Hapana, ni ya kushoto kulia.
Na akishika gari, Simon analala. Analala tu. Nasikia tukinyire B series. Oh, okay. Nasikia kwenye road block. Okay. Kama ninaweza kumwamini mtu mguu inakaa namna hii. Eh? Ni thoni ndagwo kwa we. Kama unaweza kumwamini mtu kama huyo. Na je Mungu? Maandiko yanasema kwamba trust in the Lord with all, kwa nguvu, kwa moyo wako wote. So jambo la kwanza kwa mtu ambayo anataka kuongozwa na Mungu ni kumtumainia. Na sio kumtumainia. Siku moja huyu mzee usimuone hivyo. Wapi Baba Gladys? Yaani hata Baba Gladys naye ana utani. Baba Gladys wacha tu. Ati anamshika huyu, anamwambia shika hii lori, uliwaambia upeleke wapi? We, ona kono weri. Mucemanie na ũyũ. Bundi nyita cabi ici. We ndũtware kũ lori. Nĩ wakinyirie. Kai. Si wewe unaona kirori, unaona lori? Eh? Eh, ndũretĩkia? Hauamini. Ndũkoragwo ũrĩ driver, nĩ ũrĩ marũa. Alafu ũgĩtũkirie. Eh? Lori rĩu no acemanie na mũci na anengerete ithe wa yanjia gũthithina, I imagine. Bwana Yesu asifiwe. Trusting somebody, unarudi kwa mfuko na mwambia lori ĩno mũciĩ. Na ni mwanadamu. Lakini Mungu anasema wacha mwanadamu, niamini mimi. Mimi ambaye ninashika maji yote ya Mombasa na maji ya Birika na maji ya hii mlima naweka kwenye gitigiti. Naibeba namna hii. Niamini. Na anasema utakapoweka tumaini yako kwako, kwangu, sio kwa mwanadamu, sio kwa mtu anayekula ugali, sio kwa mtu anayetembea na miguu. Weke tumaini yangu kwako, mimi mia tu mia, Mungu anaponya. Watu wangapi wamekuja hapa jameni? Na kwa kweli hata wewe anakuja hapa amelegea, ati analetwa hapa tumuombee. Wewe unaona tu na, anakuja tu na wewe mchungaji unaambia muombee, lakini vile ameletwa wewe unajijaza tu tukiwa hapa na Victor lakini baba Shemu na kanisa, lakini wewe ukiangalia unaona tagadhie ke tagadhi rũciũ kama anaenda kesho. Lakini mnasema tunakuamini Mungu, tunakuamini katika muujiza, tunakuamini ya kwamba Bwana unatenda, tunakuamini kwamba Bwana una uwezo. Baadaye kidogo unampa kama mic akandahona. Hai. Sasa wewe hata wewe mwenyewe unaenda kumwambia ni maana wahona, kwa sababu wewe ni mwanadamu. Bwana Yesu asifiwe. Hata unampigia simu akiwa nyumbani, umepona, kwani ulikuwa unamwombea afanye nini? Lakini sababu wewe ni mwanadamu na haki ya kufanya nini? Lakini Mungu akisema pona, mara unapona. Yule mama alikuwa anaenda na nudu ilikuwa inakaa namna hii. Alipoguswa namna hii, alikuwa zaidi ya miaka 90 ya shosho yangu hapa. Wewe unaona mama mwenye maisha yamemsukuma, ameanza kuangalia chini, ameanza kuenda kama. Lakini Yesu alipomguza, arugamire ta kairĩtu kanini. Sio ndio Mungu ambaye tunatakiwa kumtegemea na kumtumainia na kumwambia huyo ndio mimi nataka niongoze. Huyo ndio kanisa la Namanga Baptist tunataka tuongoze. Mungu ambaye anashika mtu ambaye alikuwa amepinda mpaka ananyooka. Mtu ambaye mkono ulikuwa anakaa namna hii, anamwangalia, anamwambia je, straighten forth your head. Nyoosha mkono wako. Nyosha mkono wako. Mtu ambao anaangalia wanafunzi wake hawana pesa ya kulipa ushuru, anamwambia Baba Shem, kuna samaki iko pale, endeni na Baba Kariuki chap chap, chinjeni hiyo samaki, leteni pesa. Trust in the Lord. Kumtegemea Mungu. Waimbaji na watoto wakaimba wimbo wakasema hili jambo. And I would like us to think of this. Trust and na akasema, na not only that, Mama Kariuki, sio kwamba u trust and obey, for there is no other way. Gutiri njĩra ĩngĩ, hakuna njia ingine. There is no other way. Kwa hivyo hata kama wakati kama huu ulio mgumu, hata kama wakati kama huu tunahuzunika, Tunaomboleza, tunashindwa pesa itatoka wapi? Nani atakayenenda? Tutafanya nini? Trust and obey. The bottom line there, it is to obey. Na Jumapili nikasema hapa kuna debe tatu. Debe moja ni expectation, matarajio. Ingine nikasema kwamba ni ya kutii. Kanisa linapokuwa katika hali ya kutii, watu wanapokuwa katika hali ya kutii katika matoleo yao, hujasurutishwa na mtu, wewe unatoa tu. Jumapili kuna harambee hapo, nimesikia mama ametangaza, na Mungu atanisaidia nikipata kitu nitatii, kwa sababu tumetangaziwa. Leo nimesikia tunaweza kuwa na sadaka ya upendo, nitatii, nitatii, kwa sababu haikuwa sauti ya Reverend. Najua kuna Mungu anasema kwamba do likewise. Kama mtajali, jaliane, bebeane mizigo na mwingine. All those things that inatusababisha tuweze kumtegemea. Kwa hiyo maandiko hapo inasema maneno mazito sana. Inatuonyesha jinsi ya vile tunatakiwa kumtegemea Mungu. Jinsi tunatakiwa kuweka tumaini letu kwa Mungu peke yake. Na nasema wala usitegemee akili yako. Bwana Yesu asifiwe. Kwa nini mimi nisitegemee akili yangu? Kwa sababu kuna yule ambao yeye ana uwezo wa kunitegemeza mimi. Bwana Yesu asifiwe. Hakuna jambo ambalo halina sababu yake. Nisikie, unanisikiza vizuri sana. Hata Baba Shemu, yale mambo hatuyajui, Mungu ana sababu yake. Hebu nisikize hapa. Kitabu cha Yohana nafikiri 18. Ukianza hapo 37, Yesu Kristo mwenyewe alikuwa amepelekwa mbele ya Pilato. Na alipopelekwa mbele ya Pilato, Pilato akamuuliza, wewe ni mfalme? Yesu akanyamaza. Baada ya kunyamaza, akamwangalia Pilato akamwambia, ni kwa sababu hiyo, it's because of that reason I was born. Ni kwa sababu hiyo nimesaliwa. Hiyo sababu ambao hauelewagi ndio inasababisha Mungu wetu akwambie wewe nitegemee. Nobody knows about tomorrow. Hakuna mtu anajua kesho itakuwa namna gani. Na kwa sababu ya hiyo sababu ndio ndio sio toi. Yesu akasema kwamba kwa sababu hiyo ndio niliweza kuzaliwa. Bwana Yesu asifiwe. Na kwa sababu hiyo Baba Shem, sisi Namanga Baptist ndio tunamtegemea. Fudikiarie na wazee tunasema kwamba kwa sababu hiyo ambaye sisi hatuijui, kwa sababu hiyo hatujui mambo yake anaifanyaga namna gani, ndio tunamtegemea. Kwa sababu hiyo mimi kama Fudikiarie na familia yangu na nyumba yangu na watoto wangu, kusoma kwa Joki, kusoma kwa Kuria, kwa Kariuki na kujenga kwao sijui, lakini kwa sababu hiyo ndio ninamtegemea. Alisema haya maneno, because of that reason, kwa sababu hiyo ndio niliweza kufanya nini? Na sisi kama kanisa, kwa sababu hiyo kwamba yeye ni Mungu muumbaji, ndio tunamtegemea. Nataka nizungumze juu ya mambo kama matatu tu ambayo iko tu kwenye hiyo mistari. Matatu tu. Ya kwanza, tunamtegemea kwa kutuongoza kwa sababu mipango yetu haiwezi ikawa ya mikamilifu, lakini mipango yake ni mikamilifu. Hatuwezi tegemea mawazo yetu kwa sababu mawazo ya mwanadamu haifanani na mawazo ya Mungu. Mungu peke yake ndiye anasema kwamba ninakuwazia mawazo mema. Bwana Yesu asifiwe. So number one, we trust him because he will lead us. Atatuongoza kuondokana na mipango yetu. Na ndio anasema kwamba your ways, njia zenu sio kama njia zangu, asema Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Njia za Mungu ni tofauti na njia zetu. Njia ambazo Mungu anazotuongoza nazo ni njia nzuri. Tunaposoma haya maandiko, inazidi na kutuonyesha kwamba tunapomtegemea anatuonyesha kwamba ni yeye anatawala maisha yetu. He is the one who is on control. Bwana Yesu asifiwe.
Wakati mwingine utasikia kama mimi mchungaji, unajua mimi ndio natawala hapa, mimi ndio kusema, mtaenda mpaka saa ile nasema. Si kuna hiyo watu wanasemaga. Lakini katika maisha ya kiroho Mungu ndiye yuko kwenye utawala. Anatawala kule juu na anatawala hapa nchini. Mpatie atawale kwenye maisha yako. Bwana Yesu asifiwe. Wengi wetu akina Baba Mwangi wenye tuko na magari ama simu, saa ingine unasafiri. Mara nyingi nikisafiri na plan ambayo iko kwa hii gari, kuna mtu anaongeaga hapo kwa simu kama nakupeleka njia, anakwambia in 20 kilometers turn to your right, in 30 kilometers turn to your left. Umejua hiyo Google Map, si tunaijua na inatuongozaga. Lakini wakati moja unaweza kuwa unaenda na Nairobi ikupeleke njia ndefu. Bwana Yesu asifiwe. Lakini ukienda na yule mtu ambao anaijua hiyo njia, kama sasa Njoroge, mimi ukiniambia niende City Center, nitapanda niende Westland, ndio nikijaribu kuepuka huko katikati, niende Westland, niteremke na huko Parklands, nikuje hivi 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 nisunguke. Lakini ukimpatia Njoroge gari, wewe ulale mbele iko sawa. Kwa sababu yeye anajua shortcut, anajua mnaitaka nini? Ku overlap. Na anajua ile njia ambayo ni ya mkato. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo Mungu anataka yeye mwenyewe akuongoze. Na hataki wewe uweze kuwa co-pilot. Hataki wewe uweze kuwa hiyo ndio unatumia. Anataka yeye mwenyewe akuwe ndio dereva. He want to be the driver. Mimi saa hizi nikiingia Nairobi na Njoroge, kwa sababu mimi sijui, hata sijui by the way kwa kweli kabisa. Kuna mahali naona mnaingiaga mnarudi huku na shida situmi, badala muende pale kwa neno, mnaingia pale lingine na hapa mnaenda kutokezea. Mimi hiyo sijai. Mimi lazima niende pale kwa neno. Si hiyo ni ndefu sana. Wewe utapita wapi? Bellevue, unasikia? Mungu hivyo ndivyo anataka. Hataki tutumie plani zetu. Hataki tutumie mipango za nje. Anataka yeye mwenyewe aingie kwenye gari letu na aweze kuwa yeye ndio driver. Aongoze maisha yetu. Hili kanisa tukimkubali Mungu atuongoze, my friend, I can assure you tutaenda mbali. Tukikubali Roho Mtakatifu wa Mungu atawale katika hili kanisa. Na sio kwamba tuseme hapana, we have Google Map. Tuko hata na computer. No, no, no. Tuko na hata masimu weekend, tuna Google mambo. Bwana Yesu atusaidie. Itabidi Friday tunakuja hapa tunamwambia Mungu tupatie neno linalohitajika na watu. Mungu tusaidie, tutalea watoto wetu namna gani? Mungu tusaidie, tutafanya biashara namna gani? Everything we require from the Lord. Wacha kutumia GPS. Wacha kutumia Google Map. Google Map itakupeleka mbali. Na labda wewe unaenda hapa kwangu, hakuna haja gani urudi huko kwa Mwenyapara uende huko huko kote na unaenda hapa karibu karibu. Mwambie Mungu, ingia kwenye gari, chukua usukani, endesha kila kitu, mimi nitakaa nikiwa starehe. Lazima tumwambie Mungu atuongoze. And finally, simama na miguu yako. Finally, mambo ambayo anayofanya katika maisha yetu sio tu kutuongoza na sio kutupatia plan na mipangilio. Mambo anayofanya as we wind up. Mambo anayofanya, jambo la kwanza, tunaposoma haya maandiko, if you are writing down, atakuonyesha njia. He will choose the way. Wakati tunapokuja kumalizia malizia tu namna hiyo, na ule mstari ambayo tumesoma, mwambie Bwana, nionyeshe njia, nichagulie njia. Unasema kwamba wewe ndio njia, kweli na uzima. Shows the way for me. Chagua njia kwangu. Yamkini nimekuwa nikienenda njia nyingine kando kando, lakini wewe unataka nifuate njia yako. Jambo lingine ambayo tukiwa tumesimama hivyo wakati Victor anakuja kumalizia malizia, let God have control. Wacha Mungu akatawale. Wakati tunapoimba wimbo tukisema kwamba tawala maisha yangu, tawala, tawala, let him be mwenye anatawala maisha yangu. Waimbaji hapa kuna wimbo huwa wanaimba wanasema kwamba you are the center of it all. Wewe ndio kila kitu. Wewe ndio unanitawala. Let God clear the way. Sasa hii tukiwa tunaimba hiyo wimbo, yamkini kuna mambo katika maisha yako nayohitaji bulldozer.
Bulldozer kazi yake ni kuja kufagia uchafu. Kama kuna miti iko njiani, kama kuna mawe iko njiani, inakuja inasukuma, ikiondoa inaasha kama njia iko sawa sawa. Roho Mtakatifu wa Mungu ndio bulldozer, ndio anaweza kuja wewe ukimwezesha akuje angalie ni nini ambacho kiko ndani yangu ambayo sio ya kiungu, ambaye Mungu anataka kukisukuma. Let God clear the way for him to guide you. And finally, anasema atayanyosha mapito. Let God direct you. Mungu anazungumzaga na sisi na sauti nyingine nyingi sana. Wewe yako na mimi ni kumwambia Mungu, nataka uniongoze. Mungu, nataka ukadirect maisha yangu. Na kama ninaenda na njia isiyo kufurahisha Mungu, turudishe katika njia inayokupendeza.
Uniongoze, bado nakuhitaji, uniongoze Yesu, kiongozi mwema, moyo wangu wakuhitaji, niongoze nivuke salama, Mungu wangu uniongoze. Tufanye mwambie Bwana, uniongoze, bado nakuhitaji, uniongoze Yesu, kiongozi mwema, moyo wangu wakuhitaji, niongoze nivuke salama, Mungu wangu uniongoze. Ulisema naposhindwa, ulisema naposhindwa nikuite, hivi leo nakuita nisikie, usiende mbali nami, usiniache peke yangu, Mungu wangu uniongoze. Oh, ulisema naposhindwa nikuite, hivi leo nakuita nisikie, usiende mbali nami, usiniache peke yangu, Mungu wangu uniongoze. Ulisema naposhindwa nikuite, hivi leo nakuita nisikie, usiende mbali nami, usiniache peke yangu, Mungu wangu uniongoze. Ulisema naposhindwa nikuite, hivi leo nakuita unisikie, usiende mbali nami, usiniache peke yangu, Mungu wangu uniongoze. Katika hiyo wimbo kuna kifungu ambacho kinasema, Bwana, mbele yangu sijui kuna nini, unipiganie.
Mbele yangu sijui kuna mazito gani, naomba Bwana ukanishindie. Bwana, tunakuangalia wewe. Inasema dunia hii imejawa mambo, watu wamependa dhambi kuliko kumpenda Mungu, lakini sisi kama kanisa tunaomba Bwana tuongoze na neno lake. Neno lake likawe taa ya miguu yetu, neno lake likaweze kuwa mwanga wa njia zetu, na Bwana mwenyewe akatuongoze katika kila hatua. Hebu mwambie Bwana, mimi sitaweza bila wewe. Naomba Bwana ukaniongoze kwa neno lako. Naomba Bwana ukaniongoze katika njia yangu. Naomba ukaniongoze katika kuendesha familia yangu, ukaongoze biashara yangu, maana mbele yangu sijui kuna nini. Bwana unipiganie. Mbele yangu sijui kuna nini, Bwana unishindie. Sijui kesho kuna nini, sijui adui amepanga nini, lakini vile neno lako limetuambia katika Mithali 3 ya kuwa Bwana tunakutumainia wewe kwa moyo yetu yote, nawe Bwana utayanyosha mapito yetu. Tunakuamini Bwana. Nipiganie neno lako Yesu likae ndani yangu, uniongoze, bado nakuhitaji, uniongoze Yesu kiongozi mwema, moyo wangu wakuhitaji, niongoze Mungu wangu, uniongoze. Trust and obey, for there's no other way to be happy in Jesus but to trust and obey. Trust and obey, for there's no other way to be happy in Jesus but to trust and obey. Namwandama Bwana kwa alilonena, njia yangu huning'azia, nikimuamini atanishindia, tamini nitii pia. Amini utii, njia pekee ni hii ya furaha kwa Yesu. Amini ukatii. Mwenyezi Mungu, mchana wa leo hili ndiyo ombi letu. Wakati mambo yanaonekana kuwa ni mazito, wakati mioyo yetu imeinama, wakati tunakosa suluhisho ya changamoto ambazo tunazipitia, kama vile neno lako limetukumbusha ya kuwa Bwana, tukuamini wewe kwa mioyo yetu, tukukabidhi wewe njia zetu, nawe utaenda kuyanyosha mapito yetu. Bwana, tunakuamini mchana wa leo ya kuwa wewe pekee, tunapokuamini na kutii lile ambalo umesema, hakika Bwana unaenda kututendea. Mchana wa leo wanao wa kike na wa kiume wameingia katika nyumba yako wakiwa wana matarajio kutoka kwako, wakiwa wanajua kunaye Mungu ambaye humuinua mnyonge na kumketisha na wakuu. Kuna wengine wameingia mioyo yao imevunjika kwa sababu ya changamoto za maisha walizozipitia, lakini leo tunawachia yule Mungu ambaye ananyosha mapito yao. Naomba Bwana ukawainue na kuwapeleka katika destiny yao. Neno lako linasema humuinua mnyonge na kumketisha na wakuu. Wacha hawa Bwana ukawaketishe na wakuu. Umesema vipawa walivyo nao vitawapeleka mbele ya watu wenye influence. May all their talents, may all their gifts, may all their ideas ziwapeleke mahali ambapo Bwana watakubalika. I'm praying for special favor upon them. May they have a successful week. May you lift them for the glory and honor of your name. Na utakapofanya tutakuinua, maana unastahili. Pokea sifa, mfalme wa wafalme, maana unastahili. Ni kwako Kristo tumeomba na kuamini. Amen and amen. Basi wakati huu tutaenda kutoa ile sadaka yetu ya upendo, sadaka ya upendo kwa sababu ya ndugu yetu Francis na familia. Wakati huu tusimame na wao. So wakati tukiwa tunaimba hapa, tutaenda kutoa sadaka yetu ya upendo. Kwa wale wako na M-Pesa, tupeane also, tutapeana direct kwa Francis. So let me just give you the number. Kama kuna mtu ameipata kwa haraka anaweza akatusomea, ama watu wa media wakaiproject hapo tafadhali kwa dakika chache. Francis, namba ya simu, yes, 07, so 0724. Kwa wale ambao wako na M-Pesa, M-Pesa number is 0724 92 63 10.
Yes.
0724 92 63 10.
Aha.
Ubarikiwe tunaposimama na yeye.
Ijulikane wewe ni Mungu, ijulikane, ijulikane.
Maandĩko matwĩraga Ngai wĩ mwega kũrĩa kwĩhoki na ngoro iria ikũrongoragia na arĩa magwetagĩrĩra nĩ ũrĩ merũagĩria hinya.
Amen. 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 Basi tunazidi kutoa sadaka zetu ndio niweze kusema ombi la kumalizia, na ni vizuri nawashukuru wote kwa ajili ya kujitoa kwenu, na ningewaomba tu kwa huruma zake Mwenyezi Mungu, saa 10 kamili ungana na sisi kanisa. Let's just go there tuweze kwenda kumpa pole zetu kama kanisa, na baadaye tutakuwa tukienda pale Mbirika kwa sababu ya kuungana hiyo jamii nyingine. Lakini leo sisi kama kanisa saa 10 kamili tutakapokuwa tukipeleka upendo wetu, tutakuwa mahali pale kwake. Wenye hawajui anaishi wapi, ukiwa kwa Baba Shem ni hapo nyuma. Najua wamama wengi wanajua, lakini wazee kupitia shemani wetu, wazee wangu, nawaomba kama mzee mwenzenu, washa tusimame na vijana. Sisi ndio wanatuangalia, we are the mentors and I think we should kuwa kwenye mstari wa mbele. Kuna jambo ambalo tungetaka kufanya ninapomalizia, msimame kwa sababu ya familia ya Baba Shem. Wanataka kutoa mbegu tutakaiweka kabros mahali pale kwa ajili ya kazi zao, na ningetaka nipate kuomba kwa ajili ya wao, kwa sababu baadaye Kimani tutakuona ile mbegu ambao wanataka kutoa tutaiweka kwa sababu ya kabros ambayo tunataka kuweka hapa kanisa. Tumekuwa tukipanga, sitachukua muda mrefu, but I'll just call them here hivi kwamba mimi nikipokea hiyo mbegu, na wewe simama na miguu yako. Tumemaliza ibada, tumemaliza ibada. Kwa hivyo familia yake yote, ningetaka hii iweze kuwa ni ulinzi wa biashara zake kwa ajili ya familia yake, na tutaweka, si hata wana wa Israeli waliwaambia waweke mawe, tutaweka Kimani, this one we are going to put cabros. Utaongeza kwa hiyo hivi kwamba tuweze kuweka cabros kwa ajili ya kuwabariki. Nyambura ndio hajakuwa pamoja na wao. Shem nilikuwa nimemuona, but kama yupo tutaomba ni kwa ajili ya hawa. Simama ninapoenda kunena maneno ya baraka. Ngoja naipokea. Ninapoenda kunena maneno ya baraka, simama na miguu yako. Sadaka kama hii, unajua utakuwa ukikanyaga kanyaga pale kwenye hiyo mawe. We want to be partakers of these blessings. Wakati naombea biashara zao, naombea hii familia, naombea mambo yao na ulinzi wa Mungu juu yao na juu ya biashara zao. Ninataka niamini kwamba kuna kitu Bwana atatenda, si ndio? I've purposed mimi mwenyewe nione kwamba that's what we are going to do. Hivi kwamba tuweze kuweka mamawe. Kuna kitu nasema kwa ya ukumbusho. So this as a family we are going to do it very soon. Like kama ukumbusho.
Victor asimame nyuma hii, Reverend simama juu ya hawa wazee wa kanisa, Deacon simameni na hawa watoto as we pray for covering of God. Wakati nataka nipokee hiyo sadaka, si ndio? Ninaona Reverend unaweza kuja nyuma ya Mama Shem. Ithandũkũ rĩa mwĩtwa waku Baba rĩrĩa itheru, Jorodani yarĩonire kĩũra nĩ ũndũ warĩo, rĩgĩthiũrũrũkĩria Jeriko matukũ mĩrongo. Baba wetu na Mungu wetu, katika jina la Yesu, kuna sadaka mimi kuhani wa Mungu ninaenda kuipokelelea. Na hii sadaka ndani ya mioyo yao kama familia, they've purposed, iwe ni ya ulinzi wa biashara yao, iwe ni ya ulinzi juu ya familia hii, iwe ni ya ulinzi juu ya dawa yao. Na sasa ninaposimama, kabla sijapokea hiyo dhabihu, I want to dedicate this family again into your mighty hand. Naenda kuiweka hii familia wakfu mara tena. Hii ndoa yao naenda kuiweka wakfu mara tena kwenye haya madhabahu. Hawa watoto naenda kuwaweka wakfu mara tena, kwa maana watu ambao wamewekwa wakfu, watu ambao wamemiminiwa mafuta, ndoa ambayo imemiminiwa mafuta, Mungu naanza pamoja na wao. Na hawa ambao wamekuja kushuhudia hii sadaka ikitolewa, let them be partakers of the blessings that will be poured in this altar. Hawa wote wanayesikia sauti yangu, naomba Mungu wewe uishie milele, wakapate kupata baraka ambazo zitatokana na hii madhabahu. Baraka za ulinzi, baraka za kuendelea, baraka za kufaulu kibiashara, kimaisha, hata na kidoa. Na naomba Mungu, kama jinsi nimewazunguka, naomba moto wa mbingu ikawazunguke. Na kama jinsi unavyoizunguka Yerusalemu, naomba pia hii familia, Baba yangu na Mungu wangu, ukawazunguke. Na sasa mimi mtumishi wako ninaposimama kwenye haya madhabahu na kuipokea hii sadaka, unajua moyo wao, unajua moyo wa familia hii. Waliomba, their desire is you, God. Kuna mambo wamevunja vunja, kuna mambo wameondoa hivi kwamba wewe ujae kwa wingi. Na sasa nikiwa nimesimama hapa juu yao, naomba haya mambo, their desire, hiyo kikombe ya desire kikajae zaidi hata na kifurike. Na kama kuna mambo ilikuwa ndani yao ambayo sio ya kwako Mungu, naomba ukaiondoe, ndiposa wewe uingie ndani yao, kwa sababu wakipata wewe wamepata vyote. Na sasa kwa mamlaka ulionipatia kikuhani, nitaenda kuchukua hiyo sadaka na kuiteketeza na kuinenea na kuwanenea na kunenea na hawa ambao wanasikia hii na mashahidi ambayo wanaona, kwa sababu uliwaambia wana wa Israeli waweke mawe. Kuna mawe tunaenda kuyaweka hapa ambayo itakuwa ni ukumbusho wa vile Bwana uliwafukusha pakubwa. Na sasa kwa mamlaka ya kikuhani, naomba mama na kama mtaleta wote, whatever you want, sana sana baba na mama, Shem, yeah, hold this together, inueni juu. Semeni, Bwana Yesu, tumeleta hii sadaka, tunampa kuhani. Angalia moyo wetu, ukatajaze matarajio yetu. Tunatamani utulinde na ulinde biashara zetu na familia zetu. Amen. Baba na Mungu wetu, katika jina la Yesu, hii ni sadaka ambayo nimeishukua, hii ni offering ambayo nimeishukua, na leo tunataka tuiweke kwamba itakuwa ni mawe ya ukumbusho kwa ajili ya hii familia. Na ninaomba mwana wa Mungu aliye hai, Mimi nikiwa mbele ya madhabahu yako, mimi mwenyewe nimeipokea. Na sasa nikiipokea na nikienda kuipeana kwa ajili ya kazi ya kanisa hili na huu mjengo, kusudio waliokuwa nalo tayari umeipokelelea. Na mimi kuhani wako nimeipokelelea kwa kunyenyekea kwingi mbele zako. Na ninapoenda kuipeana kwa kanisa, naomba Bwana lile kusudio uliokusudia ni kwa ajili ya kufanya bado utalifanya. Na sasa Bwana ukawabariki na ukatenda mambo mema. Baba wetu na Mungu wetu, katika jina la Yesu, ninalibariki kanisa lako. Nabariki kila mmoja wa hawa ambao wamekuja siku ya leo. Na kama jinsi tumesema kama kanisa tutakutegemea hata na wakati huu mzito, wakati mgumu, wakati maisha imekuwa vile iko, bado tunakutegemea. Wanapoondoka hapa siku ya Jumapili, kesho Jumatatu watakutegemea. Walio na mabiashara, hakuna biashara itafungwa, hakuna biashara itaenda bankrupt, hakuna biashara itasemekana kwamba imefilisika kwa sababu ya hali vile ilivyo, kwa sababu ya kukosa wateja. Si wewe Mungu una uwezo wa kuamurisha. Amurisha watu, amurisha watu wa mataifa, amurisha pembe zote. Ita watu kutoka South Africa, ita watu kutoka Burundi, ita watu kutoka Rwanda, ita watu ambao wako mbali wana pesa za hawa, wasa shikaashiriwe. Nimeinenea mbingu mchana wa leo, nimeinenea mbingu ya mchana wa leo kwa Namanga, ya kwamba mbingu itafunguka kwa ajili ya kubariki hawa washirika, kwa ajili ya kubariki hawa watu ambao wanasikia sauti yangu. Mungu wewe uishie milele, na mamlaka ya kikuhani ulionipatia, ninaizungumzia mbingu, ninaiongeleshea mbingu, nimepiga magoti mbele ya madhabahu ya kwamba wewe mbingu utafunguka na utaashiria finances kwa sababu ya hawa watu. Hawa watu hawatakosa, hawa watu watakuwa ombaomba, kwa maana mbingu itafunguka na itaashiria baraka za watu wa Mungu. Na kwa sababu tumekutegemea wewe, kwa sababu tumekutumainia wewe, wote tumefunga macho. Najua umefunga macho. Wewe funga macho tu, wacha Mungu akulishe chochote atakachokupatia. Wewe amini. Wewe funga macho kama vile baba yangu alikuwa ananiambia nifunge macho anilishe. Na niliamini baba yangu hata nipatia sumu. Niliamini baba yangu hata nipatia kitu kikubwa. Atanipatia sawa sawa na ile atampatia dada yangu Margaret. Atanipatia sawa sawa na watoto wale waliokuwa kubwa kuniliko. Atanipatia sawa sawa na wale waliokuwa wadogo, kwa sababu yeye ni baba yangu. Na kama baba yangu angenipatia hivyo, funga macho yako, tumwamini Mungu anayepeana. Washa tumwaminie Mungu. Let's trust on him. Kanisa nawafundisha kumtegemea Mungu. It's not about masomo. It's not about anything. It's not about theological college tumeenda mambo gani. Mungu akikuangalia na uso wake anatengeneza njia. Naomba Mungu tengeneza njia. Clear the way. Clear the way. Tengeneza njia. Tengeneza njia kwa watu wako. Tengeneza njia kwa watu wako. Wa direct mwana wa Mungu aliye hai. Wa direct kwenye maofisi. Wa direct kwenye maofisi, maofisi ambazo ziko na kazi zao. Maofisi ambazo zimefungwa, fungua zingine mwana wa Mungu aliye hai. Fungua mafailo zingine, failo iliyolaliwa na watu wako kwenye maofisi, washa ikaashiriwe leo, washa ikafunguliwe leo, kwa sababu leo tumejifunza kukutegemea wewe. Tunakutegemea juu ya watoto wetu. Tunakutegemea juu ya watoto wetu. Baba, tunakutegemea. We are trusting in you. Naomba Mama Kariuki ukuje hapa ujiunge na hawa tuombe mama yako mzazi. Nani mwingine anasikia mama yake ni mgonjwa? Wao wakiwa hapa hapa tu. Kama kuna mtu anasikia kuna mtu mgonjwa nyumbani, just come. Kuja. Just come, kuja. Kuja. Tumesema tunamwamini Mungu. Come. Kama uko na mtu mgonjwa nyumbani, hayuko hapa, just come. Kumtegemea Mwokozi kwangu tamu kabisa, kukubali neno lake nina raha kamili. Kama unamwamini inua mkono wako. Kama uko na mtu mgonjwa. Kama uko na mtu mgonjwa inua mkono wako.
Sema unamwamini. Sema nimemuona thabiti. Sema nimemuona akiponya. Nimemuona akitenda. Yesu, Yesu, yu thamani, ahadi zake kweli, nafurahi kwa sababu nimekutegemea Yesu la lafi. Yes, Lord. Yes, Lord. Yes. Yes. Amen.
Thamani ahadi zake kweli.
Mungu wetu anaona mikono iliyoinuliwa. Inua mkono wako vizuri. Wewe funga macho yako, amini kabisa kabisa, tegemea huyo Mungu. Hivyo wimbo tumeimba, hivyo ndivyo ilivyo. Tunamwamini katika uponyaji, tunamwamini katika kuguza fasi la pindo la nguo yake, tunaamini kwa kuguza damu yake. Yule mwizi ambayo alikuwa amewekwa mahali pale, kuna mtu alikuwa karibu na ule msalaba wakimsulubisha Yesu Kristo, na waliporusha mkuki, damu ilipotoka kwenye mwili wa Yesu Kristo, ilipoanguka kwenye macho ya yule mtu aliyekuwa mahali pale, kuna askari ambaye alikuwa kipofu, macho yake haikuweza kuona, lakini anaona. Ninaona damu ikimwagika kutoka msalaba, inaenda Murang'a, inaenda Naivasha, inaenda kila mahali, inasuguka suguka saa hii. Yule mtu akasema kwamba sio lazima ukuje kwangu nyumbani, bali sema neno moja na mtu wako atapona. Hata na sasa tukiwa kwenye haya madhabahu, tukiwa kwenye hili kanisa, Mungu anaweza sema neno moja na mama yako akiwa mahali alipo, baba yako akiwa mahali alipo, whoever it is, Mungu akamponye kwa imani. Baba, tunaamini, si wewe mwenyewe unasema kwamba imani yenu itakapoinuliwa, imani yenu hata kama itakuwa ndogo kama chembe ya haradali, Baba, kuna jambo unalitenda. Na inua imani ya hawa wa mama, na inua imani ya hawa wa baba, na inua imani ya hawa ambao wamekuja hapa, na inua imani ya kanisa la Namanga Baptist, na inua imani ya wazee wa Namanga Baptist. Tunainua imani yetu, tunainua imani yetu, tunainua imani yetu, tunainua imani yetu, tunawanenea wagonjwa. Si wewe mwenyewe unasema haya maneno ya kwamba hizi ishara za miujiza zitaandamana na wanaokuamini. Tunakuaminia mambo makubwa, tunakuaminia mambo makubwa, tunakuaminia mambo makubwa, tunakuaminia mambo makubwa. Kama uko na expectation, kuna jambo unatarajia liko mbele yako, kuna kitu unatarajia. Elijah, ungekuwa umekimbia hapa. I know there's something we are expecting, me and you. Kama kuna mtu anatarajia jambo, usiniambie ni nini, just come. Wewe kuja, fuatana na Elijah, just come, just come, kuja. Kama kuna kitu unatarajia, sijui ni nini, I don't know what it is, lakini wewe una matarajio. Inaweza kuwa ni biashara, inaweza kuwa ni kusafiri, whatever it is, just come. Wewe kuja, kuja na matarajio, kuja na matarajio, kuja na matarajio, kuja na matarajio, kuja ukitarajia, come, just come. Kuja ukitarajia, kuja ukitarajia ya kwamba Bwana atatenda, ya kwamba Bwana atatimiza, ya kwamba Bwana atafanya, ya kwamba Bwana atalinda, ya kwamba Bwana ataniingiza, ya kwamba Bwana atanirusha, ya kwamba Bwana atabadilisha. Katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Let's believe in God. Wacha tumtumainie Mungu. Ziedi amesema, yeye ndiye amesema, trust in the Lord. Trust in the Lord. Father, we trust in you. Father, we trust in you. Father, we trust in you. Wacha tumwamini mpaka tusikie kulewa na huyu Roho Mtakatifu. Wacha tusikie hata kama kulewa na huyu Roho Mtakatifu, kwa sababu ya vile tunavyomwamini.
Tunamwamini akiponya wengine, tunamwamini hata wengine tunawaambia nyosha mkono wako, tembea na miguu yako. Wengine wameambiwa mambo magumu, wengine wameambiwa ni mapresha imezidi, wengine wameambiwa mioyo imekuwa mikubwa, wengine wameambiwa mambo mengi. Si tulikuwa hapa Isaia akiambiwa mambo, na leo tuko hapa tukishuhudia ya kwamba Bwana anaweza. He is able. He is able. He is able. Kile kisichowezekana na mwanadamu kwa Mungu kinawezekana. God fulfill their desires. Baba, kutana na hoja ya mioyo yao kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Ndiposa niweze kufungua twende. Tutaiba hii wimbo, hii ni hoja la moyo wangu. Hoja la moyo ya mama Kariuki ni kwamba mama yake aponywe. Ona ni leo hata mimi nilikuwa kwenye hii madhabahu nikisema Mungu, hoja la moyo wangu ni uhonie mami Mujiali, ni umtende mambo mema, na Mungu amefanya. Hoja ya moyo wako ni nini? Hoja ya moyo wako ni nini? Si Mungu Ngai ndũgĩcemania na maũndũ maya mũthamaki ũrĩ tha. Ngai ndũkĩmaririkane, ndũkĩigue tha Ngai. Mungu si wasikie kilio chao. Wewe maandiko inasema kwamba when we cry unto you, you hear our cries. Si unaona wanalia Bwana? Si unaona wanatokwa na machozi Mungu wangu? Si unaona desire ile ambao wako nayo inawasukuma? Si unaona Bwana wamesukumwa, Baba wamesukumwa na desire. They have a desire. Fulfill the desires of their heart. Timiza hoja la mioyo yao. Timiza hoja la mioyo yao katika jina la Yesu.
Hii ni haja ya moyo wangu.
Yes Lord. Yes Lord.
Hii ni haja ya moyo wangu. Bwana we, hii ni haja ya moyo wangu.
Baba, hawa wako na hoja. Timiza hoja ya mioyo yao Bwana. Timiza hoja ya mioyo yao.
Bwana, hii
Wenye wanahitaji uponyaji Bwana ukawaponye. Wherever they are, wherever they are.
ni haja ya moyo wangu.
Holy Spirit of God, Holy Spirit of God, come right now.
Bwana,
Shuka saa hii, shuka ukitenda.
hii ni haja ya moyo wangu.
Ulitenda miujiza wakati ule, hata na wakati huu unatenda.
Bwana, hii
Tenda. Wanaoamini Baba ukawatendee.
haja ya moyo wangu.
Baba watendee. Baba watendee.
Yes, Lord.
Baba watendee. This is one of the promises ambao umetuahidi. Hii ni ahadi moja ambayo Bwana umetuahidi. Hii ni ahadi moja ambayo tumetuahidi ya kwamba tukikutumainia wewe Baba utatenda. Baba utatenda. Si umetenda mengi hapa kwenye hii madhabahu? Si umetenda mengi? Si umemponya mama yangu? Si umeponya Bwana? Si umeponya Jehova? Hata hawa utawaponya. Si wengine wameshuhudia hapa Bwana umewatendea, hata hawa hautawatendea. Watendee Bwana.
Tamanio langu
Nitwakwambararia Ngai.
ni haja ya moyo wangu.
Hena rũĩ rwa thakame ya Imanueli mwene, nao eya marike etio kuo matheragage. Baba wetu na Mungu wetu, katika jina la Yesu, ile damu ambayo ilimgusa yule mwizi akasamehewa, ile damu iliyomgusa yule askari aliyekuwa hana macho, ilipomgusa akapona. Wengine wameambiwa waende madaktari, wengine wameambiwa mambo, lakini tumewahi, tumekuja kwako. Hatukukataa kwenda mahospitali, hatujakataa hilo jambo, lakini bado tumekuja kwako. Na kwa sababu ni wewe umesema tukuamini, wote tumekuamini. Na sasa Jumapili tunatarajia miujiza. Na hata leo saa 8 wengine tukipiga masimu tunatarajia muujiza. Na hata wiki hii ijayo tunatarajia muujiza. Na sasa mimi kuhani wako, kwa mamlaka ulionipatia kwa sababu ya hawa watoto ambao umeniaminia hili kanisa, ninaenda kuwabariki hawa wote. Na wapokeeni kibali ya Mwenyezi Mungu. Pokeeni baraka za Mwenyezi Mungu. Pokeeni baraka za madhabahu. Pokeeni ulinzi wa Mungu Baba. Pokeeni ulinzi wa kuhani wenu. Hallelujah. Na Baba, na mimi ninapoashiria ulinzi juu ya hawa Hata na mimi naomba ukanipe na ulinzi. Naomba Bwana ukazidi na kunipa kibali, na jinsi unavyoniinua naomba na hawa Bwana ukawainue, na jinsi huduma hii inavyozidi kukua, naomba hata nao manyumbani kwao wakakue, jinsi wanavyotoa na pesa zao. Mungu si Baba, wewe unaona. Naomba na wewe Bwana ukawashushie pesa, ukawashushie mahitaji, ukawatajirishe utajiri ambao hauna majuto, baraka ambazo hazina majuto. Pokeeni baraka ambazo hazina majuto. Pokeeni ulinzi wa Mungu Baba. Mifuko yenu isiwe ya kutoboka toboka, msiwe wa kusikia baridi, na matunda yenu isitingizwe kabla haijazaa. Na yule mnyama mdogo mdogo bweha, Mungu akawakamatie. Yule anaharibu mti wakati inataka kuzaa matunda. Mungu wa mbingu awabariki. And now may the grace of our Lord Jesus Christ and the love of God and the fellowship of the Holy Spirit be with us now and forevermore. Amen and amen. Kila mtu amuhagi mtu, salimia mtu jameni, tufurahia nane. Tumechelewa kidogo. Kuna mwingine anahitaji oka hug, unakataa nayo. Just give somebody a big hug, mwambie.